Sisi tulipo huku Dar es Salaam inasababisha kidogo tuweze kushekisheki kimawasiliano, lakini tumerejea tena hewani kocha Julio. Okay, kwa hiyo management wenyewe wanasema
Management waseme nini? Tumemaliza, si lazima nipeleke ripoti.
ni kweli.
Nitakapopeleka ripoti, tutakaa chini, tutajadiliana. Wakiwa wameona nafaa nitaendelea, wakiwa wameona kuna mwingine anakuja, hakuna shida. Ndio mambo ya mpira yanapokuwa.
Na msimu wa 25 26 26 kwa ujumla wake umeuonaje? Manake umekuwa kocha pale Mashujaa na umemaliza nao. Msimu kwako ulikuwaje kwa upande wako?
Ligi kwanza ilikuwa ngumu, na mimi nimechukua timu ikiwa katika hali iko hali ya kawaida, sio nzuri, sio mbaya, lakini tulikuwa tunapambana kuhakikisha kwamba timu yetu inabaki kwenye Premier League. Hilo limefanyika, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na tumeona wakati hayo yakiendelea ndani ya kikosi cha Mashujaa hapa katikati unawalinda milango ambao wamejipambanua kwamba wana uwezo, lakini uliamua kuondoka na staili. Kuna wakati Kanyonga, kuna wakati Johora, kuna wakati Muntari. Uligundua nini kwa walinda milango hawa?
Huo huo ubora unaosema wewe, na wale kumbuka, wanapata mshahara. Haiwezekani upate mshahara bure bila kuutumikia. Kwa hiyo lazima wafanye kazi ndio waweze kulipwa sawa sawa. Kwa hiyo kwangu mimi hakuna kipa star wala hakuna mchezaji star. Mimi nataka kila mchezaji aitumikie timu, ndio faida ya kuwa na wachezaji wengi.
Julio Tarantini Pereira, hongera kwanza kwa kazi hiyo nzuri. Lakini wakati umeacha ripoti kwenye timu ya Mashujaa, kuna ripoti ambazo zinaeleza striker wako Ismail Mgunda huenda akaondoka kwenye klabu hiyo ya Mashujaa. Hii ripoti pia umeiripoti kwamba namtaka abaki au kuna kitu kingine ambacho umekiadi kwenye ripoti hiyo Julio?
Mimi ndio unaniambia wewe kama Mgunda anataka kuondoka, lakini ikitokea kuondoka ni kama vile binadamu, sisi tuko duniani lakini tunakufa. Tukifa wako wengine wanaendelea kuishi. Kwa hiyo akitoka Mgunda wako wengine watakao replace nafasi yake.
Kwa hiyo ni kweli anaondoka,
Popote itakavyokuwa, kwangu mimi afya.
lakini ni mshambuliaji ambaye pia amekuwa kwenye kiwango bora sana Julio.
Sasa atatokea mwingine mwenye kiwango bora, maana hata kabla Mama Samia alikuwepo marehemu Magufuli, lakini kabla yake alikuwepo Jakaya. Kwa kila anayekuja anakuja na ubora wake.
Basi sawa, tukushukuru kwa nafasi yako Jamhuri Julio Tarantini Pereira, mtu wa boli, Super Julio.
Karibuni, karibuni sana.
Asante sana. Esther, umemsikiliza Jamhuri Kiweru,
Nimemsikiliza Super, amezungumza na ametanabaisha mengi kwa ukubwa zaidi.
super coach. Na amesema ikiwa Ismail Mgunda, sababu Ismail Mgunda anatajwa kudondoka Simba Sports Club. Anatajwa striker Ismail Mgunda, jamaa fulani hivi jitu la pale mbele linalosimama kwa timu ya Mashujaa. Alikuwa na kiwango bora sana kwenye msimu uliopita, kabla msimu huu akaenda Vita Club ya DR Congo. Baadaye kuna mambo ya kwenda vizuri, akarudi tena Mashujaa na ameendelea kuwa na kiwango kizuri kwenye timu yake. Kwa hiyo tetesi zinaeleza kwamba Simba Sports Club walimevutiwa na huduma yake kama mshambuliaji mzao.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nimejaribu kumgusia hicho kitu katika ripoti yake ameibakiza bana, kwenye ripoti yangu msimtoe Mgunda Ismail.
Bado na haja naye.
Lakini amesema hapo nini kama nini Esther Dijo, kama kifo sijui kwamba ukifo kuna mtu mwingine atakuja.
Kama kufa tu, watu watakuja tu.
Majibu ya Julio.
Kwa hiyo ripoti iko hivyo.
Kabisa. Hawa walikuwa ni Mashujaa.
Mashujaa.
Tumezungumza na uongozi pia wa Fountain Gate.